Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nikualike tena leo siku nyingine katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Sauti za Sifa. Mimi hapa studio ninamshukuru Mungu, naamini ya kwamba hata wewe uko uliko unaendelea kumtukuza Mungu. Jina langu ni Zaki Maduhu, nikualike uwe na mimi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, na nikuombe tu ya kwamba alika ndugu jamaa na marafiki ili waweze kupata baraka pamoja na wewe. Kabla hatujaendelea, nikualike tuweze kupata ombi, na baada ya ombi tukirejea hapa nitakwambia ya kwamba leo niko na kwaya gani na wanatubariki kwa nyimbo zipi na zipi. Karibu tupate ombi. Mtakatifu Baba mwema unayekaa mahali pa juu mbinguni, muda mwingine tena mimi na mtazamaji tumekutana kwa namna ya pekee. Mbariki mtazamaji anapoenda kutazama kipindi hiki. Naamini ya kwamba hautamwacha. Nyimbo hizi ambazo atazitazama na kuzisikia zikaweze kuwa mbaraka katika maisha yake. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Naam, mpenzi mtazamaji, kama nilivyotangulia kusema ya kwamba baada ya ombi nikirejea nitakwambia ya kwamba leo niko na waimbaji wa kwaya gani na wametuandalia nini. Leo niko na kwaya ya Kirumba Adventisti ambao watatubariki na nyimbo kadhaa hapa, lakini pia niko na waimbaji wa Miembeni kutoka kule Bunda, mkoa wa Mara, nao watatubariki na nyimbo zao. Lakini pia niko na kundi la Anointed. Hawa Anointed katika wimbo huu tutakaokwenda kuutazama siku ya leo wamewashirikisha kwaya ya Mashahidi. Kwaya ya Mashahidi ni kwaya inayopatikana katika kanisa la Morogoro mjini, pamoja na hawa waimbaji wa Anointed. Wao watakwenda kutubariki pia siku ya leo. Lakini pia niko na Mwanga Central, Mwanga Central kutoka kule Kilimanjaro. Hao nao kwa namna ya pekee tutapata baraka wa wimbo kutoka kwao. Lakini pia mwisho kabisa tutamaliza na wimbo kutoka kwa waimbaji wa Kirumba. Kwa hiyo ni kualike tu uweze kushiriki mbaraka wa leo pamoja na mimi, lakini pia alika ndugu jamaa na marafiki ili kwamba nao waweze kushiriki mbaraka huu pamoja na wewe. Lakini pia usisite kutuandikia kupitia 0677 038 120 na mimi maoni yako ama comment nitaisoma katika kipindi kijacho. Jina langu ni Zaki Maduhu. Twende tubarikiwe na wimbo huu unaokwenda kwa jina la Mbingu Kashuka kutoka kwa waimbaji wa Kirumba. Mbingu Kashuka. Karibu na barikiwa na wimbo huu.
Siku ya ajabu kwangu nisiyoisahau, nilipotangatanga gizani, Yesu akanijia. O sahibu rafiki yangu amenitimizia hitaji la moyo, furaha kwangu, ametoa giza lote. Mbingu kashuka na utukufu, msalabani kaniweka huru, dhambi zikaoshwa na giza kawa nuru, mbingu kashuka na utukufu. Uzao wa Roho Mtakatifu, ushirika wa Mungu, haki kwa pendo la Kalvari, ushindi wote kwangu, na tendo likafanywa haraka nilipoenda dhambi, kajitoa kwa neema, kaniokoa na msifu yeye. Mbingu kashuka na utukufu, msalabani kaniweka huru, dhambi zikaoshwa na giza kawa nuru, mbingu kashuka na
Kashuka ni wimbo ambao umetoka hivi sasa, ambao umeletwa kwetu na waimbaji wa Kirumba Adventisti kutoka kule Mwanza. Kirumba Adventisti ni kwaya ambayo imebarikiwa kwa namna ya pekee, kwa sababu hata wewe mpenzi mtazamaji ukitazama tu hapo unaona aina ya uimbaji ambayo wameamua kuimba. Wanatumia vyombo vingi, lakini pia unausikia mziki ukiwa umetulia kabisa. Kila chombo kinapigwa kwa wakati wake na kwa namna yake, na Bwana anatukuzwa kupitia sauti hizo ambazo tumezisikia na tumetazama video hii kutoka kwa waimbaji wa Kirumba. Waimbaji wa Kirumba wamekuwa na projekti zao ambazo wamekuwa wakizifanya karibu kila mwaka. Wamekuwa na project ambazo kimsingi ni recording ya live video na audio, na wimbo huu uliotoka hivi sasa walifanya katika project yao waliofanya ile season 2, na wamefanya vizuri, na wana season nyingine mpya kabisa ambayo haijatoka. Naamini ya kwamba ikitoka tutabarikiwa pia na nyimbo na program nzima ambayo imefanyika. Sasa leo nimekuandalia aina ya nyimbo ambazo kimsingi zinaendana. Ukizisikiliza na kuzifuatilia utagundua ya kwamba uimbaji huu unaendana. Kwaya ya Kirumba, kwaya ya Miembeni, Anointed Singers ambao wamewashirikisha Mashahidi, Mwanga Central, wote wanaimba aina fulani ya uimbaji ambayo kwa namna moja ama nyingine ukisikia unasogezwa karibu na Kristo. Tutazame video nyingine tena ya kwaya ya Miembeni kutoka kule Bunda. Wao wana wimbo unaosema habari njema, na kama kawaida tunaelewa tu ya kwamba habari njema ni habari ambazo zinamtangaza Yesu Kristo, habari ambazo tunapaswa sisi pia tuwapelekee watu wengine waweze kumwona Kristo. Habari njema kutoka Miembeni ndio hii hapa. Hebu barikiwa na wimbo huu.
Hebu tusikilizeni habari njema. Hebu tusikilizeni habari njema. Hebu tusikilizeni habari njema. Hebu tusikilizeni habari njema. Ni habari gani? Tusikie. Ni habari gani? Tusikie. Ni habari gani? Tusikie. Anakuja Yesu, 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 Wake. Anakuja, Yesu, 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 Yesu. Anakuja, Yesu, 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 Yesu.
Naam, hao wanaotoka hivi sasa ni Miembeni. Miembeni kutoka kule katika kanisa la Waadventista wa Sabato Miembeni, kanisa kubwa sana na kongwe katika mji wa Bunda, wilaya ya Bunda, inapatikana katika mkoa wa Mara. Wao wanasema habari njema ambayo kimsingi tunapaswa tuweze kupelekea ulimwengu waweze kumtangaza, tuweze kumtangaza Yesu Kristo. Anointed Singers kwa namna ya pekee wamewashirikisha wazazi wao, tunaweza kusema hivyo kwa sababu ni kwaya ile ya kanisa ambayo inapatikana pale katika kanisa la Waadventista wa Sabato Morogoro mjini, kanisa kongwe, kanisa la zamani sana. Na wao wanakuja na wimbo unaosema U Mtakatifu, wimbo ambao wamepiga namna fulani kama kirumba walivyofanya, kwa sababu wametumia kinanda zaidi ya kimoja, lakini pia wametumia drums na wametumia na vifaa vingine kama ambavyo tutaona kwenye video yao. Ni wimbo mzuri sana, umepangiliwa, umetengenezwa vizuri, yani kimsingi arrangement ya ule wimbo inavutia sana. Hebu tutazame video hii ya U Mtakatifu kutoka kwao Anointed Singers, wamewashirikisha kwaya ya Mashahidi.
Mtakatifu, Mungu muumbaji, nchi na vilivyomo vyote mali yako. Kwa mkono wako ulitufinyanga, twaja na shukurani tupokee.
Naamini umevutiwa na kufurahia wimbo huo ulioimbwa na waimbaji wa Anointed Singers, wimbo unaokwenda kwa jina la Umtakatifu. Wimbo mzuri, unavutia. Wapigaji wa vyombo pia wanaonekana wameuvaa wimbo. Naam, nikukumbushe tu ya kwamba kipindi hiki pia mbali na kukitazama hapa Hope Channel Tanzania, unaweza kukipata kupitia mitandao yetu ya kijamii ya YouTube. Unaweza kwenda YouTube pale ukaandika HopeMedia Mara Conference, utaweza kutazama kipindi hiki na utatazama vipindi vingine vingi pia ambavyo vinatayarishwa katika studio za Hope Media hapa Mara Conference. Mwanzoni nilisema ya kwamba niko na waimbaji wa Mwanga. Hawa ni Mwanga Central kutoka kule Kilimanjaro. Ukisema Mwanga ukaishia pale, mtazamaji anaweza akachanganya kwa sababu kuna Mwanga nyingine pia kule Kigoma. Sasa hii Mwanga ni ile Mwanga ya kule Kilimanjaro katika ile wilaya ya Mwanga. Hapa utakutana na waimbaji wa Mwanga Central, waimbaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Wao wana wimbo unaosema imbeni sifa. Tunaimba sifa kumtangaza Yesu Kristo kwa sababu ya ukuu na uweza ambao ametutendea sisi kama wanadamu. Hebu tuimbe sifa na waimbaji hawa wa Mwanga Central kwa kushiriki kutazama video hii na ikakubariki.
Imbeni sifa za Mungu wetu, dunia yote ishangilie. Amen. Imbeni sifa za Mungu wetu, dunia yote ishangilie. Amen. Dunia yote inyamaze kimya, dunia yote inyamaze kimya, tunapomsifu Yesu. Dunia yote inyamaze kimya, dunia yote inyamaze kimya, tunapomsifu Yesu. Atupenda, atupenda, atupenda Yesu, kweli atupenda, nasi na tumsifu yeye. Atupenda, atupenda, atupenda Yesu, kweli atupenda, nasi na tumsifu yeye. Kamwe hakuna Mungu mwingine astahiliye kupewa sifa. Amen. Kamwe hakuna Mungu mwingine astahiliye kupewa sifa. Amen. Nchi na vyote viijazavyo ni mali yake aliye juu, na tumsifuni yeye. Nchi na vyote viijazavyo ni mali yake aliye juu, na tumsifuni yeye. Atupenda, atupenda, atupenda Yesu, kweli atupenda, nasi na tumsifu yeye. Atupenda, atupenda, atupenda Yesu, kweli atupenda, nasi na tumsifu yeye. Atupenda, atupenda, atupenda Yesu, kweli atupenda, nasi na tumsifu yeye. Atupenda, atupenda, atupenda Yesu, kweli atupenda, nasi na
Imbeni Sifa ndio wimbo ambao umetoka hivi sasa. Waimbaji wanatuambia tuimbe sifa, tumtangaze Yesu Kristo. Katika Biblia kuna habari ya jiwe, jiwe ambalo walilikataa waashi na baadaye likaja kuwa jiwe kuu la pembeni, na tunaamini ya kwamba jiwe kuu ni Yesu Kristo. Waimbaji wa Miembeni hawa wana wimbo unaosema jiwe kuu, jiwe kuu la pembeni walilolikataa waashi. Kisa hiki ni maarufu sana katika Biblia. Naamini ya kwamba hata wewe mtazamaji unaweza kuwa umekisikia kisa hiki cha jiwe kuu la pembeni ambalo waashi walilikataa, lakini lilikuja kuwa jiwe la muhimu sana. Sasa tuwasikilize waimbaji wa Miembeni wanatuambia jiwe kuu la pembeni walilolikataa waashi. Karibu na barikiwa na wimbo huu.
Jiwe lililo imara limekuwa ni jiwe kuu, mwamba wa kale ni Kristo, limekuwa jiwe kuu. Jiwe lililo imara limekuwa ni jiwe kuu, mwamba wa kale ni Kristo, limekuwa jiwe kuu. Tumepewa jiwe lililo imara, haleluya. Jiwe walilolikataa waashi, limekuwa jiwe kuu. Tujenge imani kwa Yesu, hatutatikiswa. Tumwamini Yesu, yeye peke yake ni jiwe, ni jiwe kuu. Tujenge msingi imara, imani zetu kwa Yesu, hatutatikiswa kamwe, tutakuwa imara. Tujenge msingi imara, imani zetu kwa Yesu, hatutatikiswa kamwe, tutakuwa imara. Tumepewa jiwe lililo imara, haleluya. Jiwe walilolikataa waashi, limekuwa jiwe kuu. Tujenge imani kwa Yesu, hatutatikiswa. Tumwamini Yesu, yeye peke yake ni jiwe, ni jiwe kuu.
Naam, Miembeni wanatuacha na wimbo huo unaokwenda kwa jina la Jiwe Kuu. Katika vitabu vya nyimbo za Kristo vya Kanisa la Waadventista wa Sabato kuna wimbo unaosema Twae wangu uzima, sadaka ya daima. Wimbo huu mimi binafsi huwa unanigusa na kunibariki ninapokuwa ninauimba, hasa ukiimbwa na kwaya ama na waimbaji ambao wanaelewa notes na mpangilio wa nyimbo hizi. Sasa Kirumba Adventisti wao wameimba wimbo huu wa Twae wangu uzima, sadaka ya daima.
Wameimba vizuri sana, notes zimepangiliwa, sauti zimepangiliwa na vyombo pia wamevipiga vizuri sana. Na huwa natamani kama katika ibada zetu ambazo tunazifanya tuimbe nyimbo vizuri. Wakati mwingine nyimbo zinakuwa hazivutii kwa sababu haziimbwi zinavyotakiwa kuimbwa. Ninavutiwa sana na uimbaji wa Kirumba kwa sababu wanazingatia vigezo vyote ambavyo vinakuwa vimeandikwa kwenye vile vitabu vya nyimbo za Kristo. Hebu tazama wimbo huu wa Twae Wangu Uzima, uone ambavyo waimbaji wa Kirumba wameimba vizuri. Kuna kwaya zingine pia naamini ya kwamba wanafanya vizuri na wanaimba vizuri, lakini Kirumba kwa namna moja ama nyingine wamefanya katika viwango vizuri sana. Tutazame wimbo huu, alafu tukirejea nitakwambia kitu kingine.
Naamini kabisa hata wewe mtazamaji umeamini kile nilichokwambia kabla ya kutazama wimbo huu Watwae Wangu Uzima. Kwaya Kirumba wamefanya vizuri sana na wana nyimbo zingine nyingi. Unaweza kuwatembelea katika kurasa zao za mitandao ya kijamii kama vile YouTube, ukaandika Kirumba Adventist Choir, utaona nyimbo zao nyingi ambazo wameimba na wamefanya kwa mfumo huu wa live recording. Nitakwambia tu ya kwamba video hii pamoja na video zingine nyingi ambazo wanazo walizotoa hivi sasa walirekodi kwa live recording, yani audio na video zote zilifanyika kwa siku moja. Ninapokwenda mwishoni kabisa nikukumbushe tu ya kwamba unaweza kutuandikia maoni yako kupitia 0677038120 na mimi hapa nitasoma maoni yako katika kipindi kijacho. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Naamini ya kwamba tutakutana tena wiki ijayo muda na siku kama ya leo hapa hapa Hope Channel Tanzania. Jina langu ni Zack Maduhu, nikutakie baraka na utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Ninapotoka sasa ninakuacha na wimbo unaosema Yesu ni Mwema kutoka kwa waimbaji wa Kirumba Adventisti. Karibu na ubarikiwe na tuonane tena wiki ijayo.